Umuhimu wa ndugu wa damu na nyama. Na shetani alivyomjinga ameharibu hii dhana ya ndugu wa damu ili ukose uzito na umuhimu na maana ya ndugu katika Kristo Yesu. Kama tunamwamini ambaye hawezi kuishi vizuri na ndugu zake wa damu, yani hawezi kuishi vizuri na ndugu zake wa damu, hawezi kuishi vizuri na dada zake, hawezi kuishi vizuri na ndugu zake wa damu, ndugu wa familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawezi kuishi nao vizuri, hana amani nao. Kama tunamwamini wa namna hiyo kanisani, huyo mwamini hawezi kuishi vizuri na ndugu waliotengenezwa na damu ya Kristo Yesu. Ili ufaulu kutuvumilia sisi ndugu zako tuliozaliwa kwa damu ya Kristo Yesu, ili ufaulu kuchukuliana na sisi, ili ufaulu kubebana na sisi, ili ufaulu kutunza ule muunganiko wa moyo na sisi ndugu wa damu ya Kristo Yesu, ni vizuri kwanza ufaulu kufanya hivyo kwa ndugu zako wa damu na nyama. Sema amina kama unaelewa vizuri. Nataka nimsikie mtu mmoja anasema amina. Bwana Yesu na asifiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe sana. Kama tunamwamini ambaye yeye anakorofishana na ndugu zake, hana amani na ndugu zake, hapatani na ndugu zake, hasemeshani na ndugu zake, hawana mahusiano mazuri na ndugu zake, huyo mwamini hawezi kuwa na mahusiano mazuri na hawa ndugu waliotengenezwa na damu ya Kristo Yesu. Huyo mwamini wa namna hiyo ambaye hana amani na ndugu zake, dada zake, wazazi wake, familia yake, atageuka kuwa mwiba hapa kanisani. Bwana atusaidie sana. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Faulu kwanza kuchukuliana na mapungufu na madhaifu na kasoro na mambo yanayokuumiza ya wale ndugu wa toka nitoke, ndugu wa baba mdogo, ndugu wa baba mkubwa, ndugu wa tumbo moja. Faulu hao, faulu hao. Sisi wengine sasa tuliotengenezwa na damu ya Kristo Yesu utatu.